Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Moja kwa moja kutokea zoni ya 9 ambako kuna msiba wa producer Sosi ambaye alitutoka tarehe 5 ya mwezi wa 7, na hapa unavyoniona niko na Follow Bugatti ambaye pia alikuwa ni msanii na aliwahi kurekodi nyimbo kadhaa kwenye studio, na mkono wa Sosi uliweza kuhusika vikali kuhakikisha Follow Bugatti amekuwa kama hivi ambavyo yuko hapa. Vipi?
Msafi.
Pole sana kwa msiba.
Ah, tumeshapoa.
Mambo mengine yakoje?
Ah, usalama tunashukuru Mwenyezi Mungu pia.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kujua kutoka kwako, wewe ulikuwa unamjua vipi Sosi Production?
Ya, sasa alikuwa ni producer wangu tu, maana hit yangu ya kwanza, yaani ngoma yangu ya pili kufanya mimi studio, nilifanyia kwa Sosi, na hit yangu ya kwanza mimi nilifanyia kwa Sosi. Yaani hit zangu nyingi sana zilitoka kwa Sosi.
Okay.
Ya.
Na uliposikia Sosi amepata ajali, ulihisi nini moja kwa moja?
Sasa mwili umejaa ganzi sana, ulijaga ganzi sana. Na nilivyo sikukuwa naamini sana baada ya sasa kupata zile tukio na zile video za ajali. Nikasema kweli Sosi kafariki, nikapiga simu kwa Alex huko, nikapigia watu wengine wakasema yes kafariki. Kwaona kuna jinsi, asubuhi nilikuja nikashuhudia nikasikia. Nikaenda nyumbani nikaenda tengeneza kazi na mpaka sasa hivi nimekuja hapa kwa ajili ya kumzika pia. Yeah.
Na ulikuwa katika moment gani? Ulikuwa katika hali gani muda ambao umepokea taarifa za kwamba Sosi ametutoka?
Yaani bro, akili zilikuwa kama zinaweza kuchanganyikiwa, maana kitu ambacho mimi nilikuwa sina imani nacho, nilikuwa siwezi kutegemea. Maana juzi ile alikuwa ananipatia ratiba ya jana, jana ndio nije niingize kazi. Alafu ndio nikasikia taarifa eti amefariki. Sasa nimestuka sana, nilikuwa siamini kwa sababu tu Mungu ndo ashafanya hivyo, hakuna jinsi. Yeah.
Mara ya mwisho kukutana na Sosi na kufanya kazi ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa ni lini?
Mwaka huu mwezi kama wa tano tu, tarehe 20 na ngapi nilikuja kufanya kazi fulani kwa collaboration na Team Sango, na pia alimpatia ratiba tena mwezi huu wa saba hivi. Alikuwa anipatia ratiba ya tarehe 6 ambayo ilikuwa ni jana nije nikafanye kazi. Yeah.
Wewe ukimwongelea umekaa na Follow muda mrefu sana, umekaa na Sosi muda mrefu sana. Nilitaka nijue kutoka kwako, ukipewa nafasi ya kumuongelea Sosi Production unakuwa unaongea mambo gani?
Mimi nitakuwa naongea sana zaidi sana ucheshi wake. Sasa alikuwa ni mtu ambao hapendi sana wasanii kufeli. Alikuwa hapendi sana mtu anaudhika sana na kitu ambacho anakifahamu. Sasa alikuwa ni producer ambao ni wa kitofauti kwa upande mwingine, maana nilifanya na producer wengi sana hapo, lakini nilimpata Sosi sana nikajua ni producer, maana kila kazi yangu kubwa ilitoka kwa Sosi bro. Yaani Sosi ni hivyo tu, hakuna jinsi, lakini ni producer ambao alikuwa na kitofauti sana na producer wengine kwa jinsi nilivyomsomaga mimi. Yeah.
Kulikuwa na maproducer wengi ambapo ulikuwa unafanya kazi kwao, lakini kwa nini mara nyingi, kwa nini nyimbo zako hiti nyingi zilitoka kwa hiti zako nyingi zilitoka kwa Sosi?
Maana round ya pili yangu mimi kuingia studio, nilikuwa mimi sijakuwa mzoefu sana wa studio, lakini maelekezo ya Sosi kwangu na ule ujasiri ambao alikuwa ananipatia, niliona siwezi nikamuama Sosi. Ndio maana niliendelea kufanya kazi pale, na kazi yangu ya tatu kufanya kwa Sosi ikawa hit. Na mpaka nilifanya ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka kama ya nane, ya 10 zilikuwa ni hit, hapo tena zinatoka kwa Sosi. Maana na aso producer ya kuhama.
Na kuondokewa na Sosi, wewe ili pengo la Sosi au pengo la Sosi limekugusa vipi wewe?
Imenigusa sana bro, kwa sababu yani ni kama kitu kikubwa hivi kimetoka upande wangu, kwa sababu pia kuna wasanii ambao nilikuwa naandaa mimi. Sosi ndo alikuwa kama ni mwalimu wao, nilikuwa tunawaleta hapa. Sosi anawaelekeza wanafanya vizuri sana. Unakuta ilikuwa hata kwa upande wangu naweza kuwa nawaelekeza sana ikawa ni ngumu, lakini kwa Sosi alikuwa anafanya vizuri. Yaani kwa ni mtu sema tu ukikuwa una kitu kibovu kikileta kwake hata kinyosha na ikawa kitu kikubwa. Yeah.
Sosi mlivyokuwa naye alikuwa ni mtu wa kucheka, alikuwa ni mtu wa hasira, alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi?
Sosi alikuwa ni mtu anatabasamu sana. Alikuwa ni mtu wa kucheka, afu alikuwa ni mtu sana wa story nyingi. Yeah.
Na maana mara nyingi mkiwa naye kuna maproducer wengine tumewazoea kwamba ni wakali sana. Sawa? Mnavofika studio wanakuwa ni wakali sana. Oh, ya vipi nitaacha, nitaahirisha, inakuwa vipi? Mbona unaleta mambo ya ajabu? Kajifunze nyimbo. Kwa Sosi ilikuwa vipi?
Sosi labda sisi zamani ndio alikuwa anapewa taarifa zake, alikuwa hivyo. Lakini tangu mimi nilikuwa kwa Sosi alikuwa hakuwahi kuniambia eti rudia nyumbani ukaandike tena, no. Alikuwa ananielekeza mpaka na hata kitu nilikuwa nakishindwa alikuwa ananielekeza mpaka napita. Yaani mimi hakuwahi kunikoromea wala kitu changu chote cha karibu hakuwahi kukoromea eti moja mbili tatu isitokee, no. Alikuwa yupo hivyo kwa upande wangu.
Miaka yote na ustaa wako, nini ambacho Uliwahi kukaa na Sosi mkafanya kama ile kurejesha fadhila kwake? Unajua ni mtu ambaye amekufanyia kazi kubwa, umetoa hit song kubwa. Ulifanya nini kama fadhila kipindi cha uhai wake?
Ya, ni hivyo tu. Sisi nikaongea kitu na nikaaminika sana, lakini siku ukipata nafasi ya kupiga story na mke wake utamuulizaga hili swala, nadhani hata kuambiaga. Kwa sababu mimi nilikuwaga nikose, yani ikiwa na tano afu nikose kuacha nusu kwa Sosi ilikuwa ni ngumu. Kila siku nikifika hapa kasi kumwachia mke wake, nitamwachia mtoto na mwachia mwenyewe. Yani kwa kila siku nikija nimetuna lazima nimwachie Sosi kidogo. Yani kitu ambacho nilikuwa nashindwa yani je nimwachie hela kulikodi pia namwachia hela yake ya jombo, anaweza kumsaidia kwa vitu vingine. Yeah.
Saa hizi ajali za pikipiki zimekuwa ni gumzo hapa kwetu. Watu wanakufa. Nikisema watu wanakufa, haijapita miezi kama mingapi tumemzika bodaboda wa kwanza aliyefariki na pikipiki. Ikapita miezi mingapi tumemzika bodaboda mwingine. Saa hizi wamekufa watu watano. Hiyo ni kwa ajili ya ajali ya pikipiki. Ukiwa wewe una ushauri gani kwa watu wanaokutazama na watu wanajamii wa Kambeni?
Ya, mimi nitasema tu mabodaboda tu ndo wapunguze zile speed speed, maana hii ni mili na mwili ni hivyo tu. Mimi kwa upande wangu sasa hivi yani kupanda bodaboda itakuwa na ugumu kidogo, kwa sababu najikuta ile nguvu kupanda bodaboda sana nashindwa. Siwezi kupanda bodaboda sana, najikuta tu natembelea baiskeli yangu basi. Maana mimi na baiskeli nilikuwa nashindwa kuipanda kwa sababu ile uhai wa bodaboda. Sasa hivi nashindwa tena kupanda bodaboda sana.
Utopanda tena bodaboda?
Yani sina imani, labda mimi binadamu naweza nikapanda, lakini sina imani. Yaani nafika tu nakuwa naogopa. Nakuwa naogopa kabisa.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia, nimeshukuru.
Basi unaimuona hapo ni Follow, na kama ulivyoweza kumsikia ameongea mambo mengi, ambayo ni ya muhimu sana, lakini pia ngoma yake ya pili ambayo alikuja akairekodia kwa Sosi ndio ilikuja kuwa hit song yake ya kwanza, ambayo ile ilikuwa ni nyimbo gani?
Bore kwa.
Ebore. Na wakati mnarekodi ile nyimbo Sosi alikuwa anawaambia vitu gani?
Yaani tu alianza tu kuunga biti, akatambia eti kazi mkiitendea haki ni kazi kubwa, kwa sababu idea ambayo umekuja nayo ni ya kitofauti.
Okay, basi hiyo ni njia yetu sote, na tunaamini kwamba siku moja katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kuonana. Mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Hii hapa ni Moz Public TV, mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Nyuma ya kamera amesimama Mkenya, lakini pia upande wa pili wa EPA amesimama G. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.